Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole na kitu ambacho kaweza kukifanya Juma Lokole ni kwamba hapa ameweza kushindanisha watu watatu,
Mashemeji zake.
Mashemeji zake wote hao, Tanasha, Wema, Zari the Boss Lady.
Okay. Inabidi hizi picha angempelekea Diamond akasema vipi?
Lakini hapa alikuwa anapaswa amtoe Wema, aweke Tanasha, Hamisa, Zari the Boss.
Hamisa na Zari the Boss Lady. Sisi kwa nini Hamisa yani, Hamisa yani? Hapo kidogo ndo watu wangetoa maoni kwa sababu wote
Sijuzi hapa alisema amekutana na Hamisa akamshika wowowo.
Hamisa akamshika uoo nini, maanake mambo yako fresh. Mambo yako burudani.
Mbona muongelee?
Lakini akatai kumuongelea, sasa ni kwa nini? Au hao ndo wananyota sana. Au angeweka hata kama basi angeweka watu wanne sasa wote. Kwa sababu hao kidogo Wema anakosa uzito kwa sababu hajamzalia Mondi huenda.
Kweli.
Lakini angemweka yule ambao watu wamezaa na Mondi, wanawake hao ni hatari. Yaani wote walikuwa wanajifaa kwamba wewe ushatembea na Mondi, wewe ushatembea na Mondi, wewe naye ushatembea. Burudani
Sasa hapa Juma Lokole akaja akasema yupi kakuvutia?
kati ya watatu.
Hapa akaja akasema acha kulinganisha Tanasha na vizee wewe.
Kwa maana yake Tanasha of course Tanasha ni kwao watatu wote ni ndo mdogo.
Tanasha ni mtoto mdogo sana kwao.
Ndo mdogo kwa Zari miaka 40 anaelekea 41 hapo na miaka 26.
Mdogo sana kwao.
Wema na miaka 30 eh? Au alipunguza ndio na miaka 29 sasa hivi.
Ana miaka 29.
Okay, alipunguza kweli.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba na utoto wake lakini bado kaachwa. Unacheza na wazee wewe ni?
Kwamba kaachwa na Mondi na licha kuwa kama ni mdogo.
Huyu hapa akasema kwamba kwani hao wazee hawakuachwa?
Watu wana makasiriko ni hatari.
Huyu akasema kwamba wewe utakuwa mgeni humu, pole sana. Akasema mgeni mwenyewe.
Mimi sasa naijua kitambo sana.
Huyo mwingine anasema kwamba napenda vijana mimi. Akasema afadhali umwambie Tanasha bado ni mtoto mbichi sana mbele ya hao vizee.
Okay.
Sasa kwamba leo unaonekana utakuwa ni mzee, ndio maana unatetea wazee wenzako. Huyo mwingine anasema kwamba Zarina hata umweke wa mwisho ataongoza tu.
Anakuwa wa kwanza.
Ati Zarina hata umweke wa mwisho
Atazidi atakuwa wa kwanza tu, hamna namna.
bado ataongoza tu.
Okay.
Huyo anasema kwamba mama wa watoto watano but still yuko hivyo, nothing much. Maybe bibi ni kwamba bibi ni wewe usiyetaka wengine wasifiwe. Okay. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mshamba wewe, who told you I need Swahili teacher to correct my sentence?
Okay.
Go to correct. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kuna mdada na kuna mdada kwamba kuna mtu anakaa na waza. Okay, huyu ni
Utani.
mautanutani. Kwa sababu kwamba Tanasha mimi nampenda kwa sababu anajikubali sana, she is natural. Mmemsema sana shepu mbaya, lakini hajawahi kufikiria kwenda Dubai kujiongeza wala kupunguza kama wengine wanavyofanya. Nampenda sana Tanasha, anajikubali hata kama ana udhaifu ni wake, yaani yuko kama Vanessa tu, hataki kusikika.
Kama anajikubali kama alivyo. Hata kama ni mwembamba watu wanamsema si mwembamba, si ni nini, tunataka nyama, lakini kashalizika na ile na shape lake alilonalo. Hataki kuongeza wala hataki, yani yuko vile vile. Eti kama Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee yeye yuko vile vile na shape yake.
Vanessa yuko vile vile nini. Ndio maana watu jana baada ya kusema kwamba jicho moja ni bovu na sasa ni mwaka wa 7, kwa sababu watu walikuwa wanamsema mbona kama vile una makengeza, una makengeza, yeye ndo jana kabla aweke kwamba mi bana jicho moja aga ni bovu, huwa alioni kabisa, na huu ni mwaka wa 7.
Okay. Umenyasa kwamba kabisa, yani hapo umeongea ukweli. Hao wengine wanahangaika kuongeza na kupunguza, yani kila kitu chao ni fake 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 hao wengine, lakini Tanasha ni bomba.
Kwa na Wema kweli, na Wema hapo. Angepo na hapo Hamisa ndo angemwongea sana sasa.
Kwani Zari pia anasemaga anapunguza?
Si nasema naye kidogo anatumia di madawa dawa, lakini pia Tanasha mbona zile dawa zile ingia zile
Tanasha atumii kuongeza shape, anatumia kubalance mwili wake.
za ku maintain abaki vile vile.
Abaki vile vile.
Kwa maana ni maana kama asipotumia
Kwa anakuwa bonge.
sasa ndio hivyo hivyo unaona kina Zari wale. Kwa kina Zari wenyewe hawakushtuka mapema.
Wakajikuta wanafukia msosi sana, wakajikuta wanafanyaje? Wananenepa. Kumbe na wenyewe wangejuaga hizo mapema kwamba hivi ukiona ukishakula, ukikaa dakika 30 ukatumia dawa unabaki vile vile. Kwa hiyo ungekuwa anatumia hata tusingeona wameongezeka. Hadi wakina Juma Lokole wanaanza kuwafananisha kama kina Shaboko, wanaanza kuwaita majina ya ovyo ovyo, umeona? Kwa hiyo Tanasha yeye ni mjanja. Mapema sasa hii dawa inasaidia usinenepe. Unapokula ukikaa nusu saa ukatumia unabaki vile vile.
Vile vile.
Kwa hiyo ndo kawa mapema sasa. Kumbe kangejisahau. Tanasha tungekuwa tunamuongelea mtu mwingine kabisa mbali sana sasa hivi. Tungekuwa tunamuongelea tunamfananisha kama angekuwa hata ana unene kama mama yetu Khadija Kopa. Mnene hivyo. Angekuwa ameshaongezeka umri. Unene umeongezeka. Kwa hiyo ikabidi awe anacheza na dawa mapema sana ndio mpaka sika balance iko fresh. Mtoto wa watu mrembo mwenyewe.
Tanasha yuko Nigeria.
Ya sasa yupo Nigeria. Bado yuko Nigeria na leo ndo alikuwa ana show yake, ile party yake ile ya ngoma yake.
Okay.
Leo kwanza saa 12 kwa mpaka sasa hivi watakuwa wanafanya shughuli zao.
Saa 12.
Washaingia kama ni kwenye ni si ati jukwani, sijui itakuwa ni party tu ya ile ya kawaida tu zile za mezani, unasimama unasema hey, me ma, you know, hi guys.
Tunasimama unasema hi guys.
Unajua zile za kishika, ni, hiyo tu ni ka party. Na party ni tofauti na show.
Kweli.
Kwa hiyo ni zetu za kusimama, yeah guys, no, natokea Tanzania, Kenya, nimekuja hapa nini tuyajenge hivyo na vile na kuburudika.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch bado ni mtoto mbichi bwana. Kwa sasa kwamba watajijua wenyewe, haina haja ya kuchagua mimi. Mwingine anasema kwamba be all the time.
Mbona ni Wema Sepetu kwamba yeye ndo mzuri wa muda wote. Hana mambo mengi.
Hana mambo mengi bwana.
Hatari sana watu wa
Na B imechaguliwa.
B.
Chogi.
Hao ni mtu mmoja huyo. Sio mtu mmoja tu ndugu yangu.
Kumbe ni mtu mmoja ndio.
Mtu akaamua tu kujiweza sasa mimi acha nijaze B B B B B. Hatari sana.
Bwana.
Mambo ya kushindanisha ya Juma Lokole hayo.
Huyu hapa amesema kwamba chetu kwanza.
Mbona ni Wema Sepetu kwa Tanzania.
Lakini hapa pia Juma Lokole kaweka mataifa matatu hapa.
Kaweka Kenya, Tanzania na Uganda.
Uganda.
Kwa kina Tanasha.
Diamond.
Diamond amezurura. Diamond na kale katoto ambao anaonekana amekakumbatia, amekashika kiuno.
Ni halali yake kusema tunahamia wapi?
Nani?
Diamond zilikuwa naulizaga hivyo mara ya kwanza kwamba tunahamia wapi?
Tunahamia wapi? Tumeshamaliza hapa na nili Kenya tumetoka. Sasa twende wapi ndugu zangu?
Twende wapi ndugu zangu?
Hapa sasa tutafute Kampala. Tutafute na wapi? Kongo. Anaingia Kongo tena huko.
Da.
Yuko vizuri bana.
Yuko vizuri, yuko vizuri. Apige makofi.
Bana tunampongeza kwa kuunganisha mataifa haya.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.